Mungu kupitia ile ibada ya Jumapili iliyopita ya kuombea magonjwa na watu ambao wanaumwa. Mimi tangu utoto wangu nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa kiasi kwamba nilipelekwa hadi Muhimbili, wakanicheki, wakaniambia mishipa ambayo inaunganika kutoka kichwani na sehemu za macho ina shida kidogo, yaani kuna muda huwa inakuwa kama inakaza hivi.
Hicho kipindi alikwambia ukiwa mdogo, alikwambia mishipa kwenye kichwa ina shida inayoungana na macho.
Ina shida. Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa sana na moyo. Kwa ikaenda hivyo nikawa naishi hivyo, baadaye ikawa sasa kwangu ikawa kama vile ni maisha ya mazoea. Yaani huwezi kunikosa, yaani huwezi kunikosa na painkiller.
Ukazoea matatizo yale.
Yaani nisafiri, niwepo nyumbani kwangu, niwepo popote. Yaani mimi siwezi kumaliza siku 3 au siku 5 sijaumwa kichwa sana. Yaani naumwa kile kichwa, yaani kinakuwa serious, kinaniuma. Naweza nikawa nafanya shughuli zangu lakini naumwa kile kichwa ambacho hata nikiinama hivi nahisi kama kinadondoka.
Inadondoka.
Kwa hiyo kwangu ikawa kama vile ni mazoea fulani hivi kwamba ni tatizo ninalo. Madaktari tu wakawa wananiambia hilo ni tatizo linaletwa sababu ya macho. Nikasema sasa kama ni macho mtanisaidiaje? Wakanipa miwani. Kweli nina shida ya macho, lakini mbona nikivaa miwani macho yanakuwa vizuri, lakini hichi kichwa huwa hakiachagi. Yaani kinapona siku moja, siku mbili, kichwa huwa kinaniuma.
Yaani miwani uvae usivae, kichwa kiko pale pale.
Yaani naweza nikakaa siku 2 sijaumwa, lakini katikati ya hiyo wiki lazima niumwe kichwa. Sasa hii yani nilishapelekwa sehemu nyingi, niseme tu kweli. Sio tu hospitali, wazazi, yani mamangu alihangaika, nilishapelekwa hata kwa watu yani waganga wakanichanja, yani labda hichi kichwa kitakuja kuacha kabisa kisiniume, yani kiume kwa bahati mbaya ikashindikana.
Ikashindikana.
Lakini ile Jumapili iliyopita wakati baba anaombea hapa, mimi alivyosema wenye ambao wanajiona wana shida yoyote, wanaumwa popote, nikatoka hapa mbele. Mimi shida yangu nafikiri inajulikana kwamba yani shida yangu wanapenda ni watu panakusumbua, panakuumiza kichwa, anashika, yani panakupa mawazo, anashika tumbo langu. Lakini ile Jumapili nikashangaa tu, nimesema ngoja leo nishike hichi kichwa. Sababu nilikuwa tu naamini kwamba hichi kichwa ni cha kawaida, yani siwezi, yani kimeshashindikana. Wakati nimeshika hivi kichwa, baba anaendelea kuombea wengine, mimi nikaa nasikia napata kama homa. Yaani nasikia kama mwili umepata moto hivi. Shikilia kichwa changu hivi. Yaani nasikia mwili kabisa umepata moto. Baba alivyonifikia kuniombea, yani nikasikia kuna nguvu, yani kama kuna moto umepenya sehemu hii, na ni huwa kinaniuma upande huu. Nguvu ya ajabu sana imepenya, kama kuna moto umepenya kwenye kichwa changu. Baada ya hapo, sio kwamba kiliacha, lakini nikawa nasikia nimepata amani kuhusu habari ya kichwa. Kiliniuma, yani wakati baba anaekea mkono nasikia maumivu, nilihisi kama nataka kuking'oa, yani si nilikuwa nasikiaje, sijui nielezeaje hiyo hali nilikuwa naisikia. Lakini toka hapo haijawahi kutokea kwenye maisha yangu nimalize wiki nzima sijapata yale maumivu makali ya kichwa, lakini hii wiki nimekaa vizuri, yani sijaumwa kichwa.
Pigie Yesu makofi.
Na nyumbani nikianza kusikia maumivu tu ya kichwa, nasikia kama kuna kitu kinanitekenya huku kichwani. Yaani naweza hadi nikajikuna hivi. Yaani najikuna kabisa hivi, yani labda nitatoa unakumuta, labda kuna kasisimizi kwa bahati mbaya, lakini hamna kitu. Ndio nikishasikia hivyo na maana kinaendelea. Hiyo hali inaendelea, hii kikikazana ndio kile kitu kinacho kama kinacheza kichwani kinakuwa kimepotea. Lakini toka ile Jumapili nimepona kichwa, namshukuru Mungu sana.
Mungu akubariki. Hautaumwa tena kichwa. Yaani hiyo imeshaisha.